Ok ang'eyo ni adhi chako gi kanye.
Sijui nitaanzia wapi.
Nyathina ne nyathi mamuol, nyathi ma ok hiny ng'ato.
Robert alikuwa mtoto, Albert alikuwa mpole, angekosea mtu yoyote.
Albert nyiera anyiera gi ng'ato ang'ata.
He has always told me to be courageous, so I just want to stand strong for the sake of our son, the mom, the dad, and even other people that are not here, because most of them.
Karibuni.
Asante sana. Nachukua fursa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia nafasi ya kuishi siku ya leo. Pia nashukuru wenzetu wa Kenya kutoka kwa matabaka mbalimbali ambao wamesimama nasi leo hii katika kanisa letu la Ridgeways Baptist Church. Wapendwa, hii ndio familia kwa uchache ambao wamesimama hapa. Zaidi ya yote, napenda kuwatambulisha watatu tu kwa sababu ndio watakaopata fursa ya kuongea. Watatu hawa, nikianza na mke wa marehemu Albert ambaye amesimama hapa, na huyu ni mamake Albert, mimi ni babake Albert. Kwa hivyo naona vyema nimpatie mke wa kijana nafasi kaweze kuongea, mama yake atafuata, hatimaye mimi nitatamatisha.
Hi everyone. Bwana Yesu asifiwe. My name is Nevnina. Most of you are calling me Nevnin, but it's Nevnina Onyango Omondi. I'm the wife to the late Albert Omondi Ojwang. Albert has been my friend, my best friend since way back. I met him in 2021 when he visited Kisumu. Actually, I met him through a friend of a mutual friend. He's from Pwani University as well. He's called Kotonya. So he's the one that gave Albert my number. And actually, Albert reached out and he was just saying hi. So through that, we communicated for a while and our friendship grew. And God blessed us and we became one. He has been an amazing person in my life. He has been really encouraging. He's made me courageous. At some point I was weak, I was down, but will sit me down and tell me, you don't have to be shy at some point, you don't have to be weak. You have to stand out, talk, be very courageous like me. But he was conserved, but courageous as well, because he was a teacher. Teachers have to be vocal. So Albert left at a time where I didn't expect that he would leave, but it was God's timing, and us as human beings, we can't do anything about it. It's heavy on us, it's heavy on me, it's heavy on my son. He actually doesn't know anything that is going on, but it's heavy. So I don't even know what to say. I lack words, but Albert has been my everything. When we last talked, when he was in Central Police Station, I think I'm the last person he talked to. And his last words were, "I love you, see you soon." So seeing him soon here or even in the mortuary it really broke me. But he has always told me to be courageous. So I just want to stand strong for the sake of our son, the mom, the dad, and even other people that are not here, because most of them looked up to him. So I want these people to look up to me. So I don't want to be weak. I want to be strong. And Albert, I love you so much. I don't know if he's hearing, but I want him to know that he means so much to me. Even if he's lying here, I truly love him and I'll always do. I'll always be here for mom, for dad, for G, for grandma, for your uncles, for everyone. I'll always love them the way you did. And thank you. Thank you for the little time that you shared. I just pray that God gives me that strength and the peace of mind that everybody wants. And lastly, I'll want to talk to the police and even those people that are in charge of taking care of us. I wouldn't wish to see anybody or any parent, any wife, any son, any daughter going through whatever we are going through. So I would like to urge them to treat everyone perfectly. Even if they're not their relatives, even if they're people that they don't know, let them take the right channel. Let them deal with everyone in the very best way. And may God protect all of us. I pray that you pray for me so that I get that courage to be with this family. They're looking up to me the way they were looking up to Albert. God bless you all.
Nyasaye ber. Nyasaye ber kendo mano e kite.
God is good all the time.
Agone Nyasaye erokamano
Nashukuru Mungu siku ya leo
momiya thuolo machopo e kanisa ka.
aliyenipa fursa hii kufika katika kanisa hili.
Ne ok ang'eyo nanyalo chopo ei kanisani.
Sikujua naweza fika katika kanisa hili,
Lakini Albert omiyo achopo e kanisani.
but mtoto wangu Albert amefanya nikaingia hapa.
Agone Nyasaye erokamano maduong' ahinya.
Nashukuru Mungu kwa yote.
To Albert nyathina ni
Kwa Albert, mtoto wangu
omiyo chunya odhi mabor nikech Albert nyathina ni ema nong'e ni an mamagi. Albert nong'eyo maber ni kogik okinyi to nyalo gona sim kata ka en ode.
amefanya roho wangu ukanitoka.
Penja ni mama, udwa madho chae gang'o gi baba?
Alikuwa ananijali hadi ananiuliza kuwa kama tunaweza kula nini mimi na baba yake.
To Albert nyalo kona ni mama bisechwako chae adwa dhi chajo simba lida.
Asubuhi anakuja kuniambia nimpatie chai, anataka kwenda kuchaji simu yake.
To ai maber samoro nanyalo tedo chae akete e thamos.
Anapata nishapika chai nimeweka kwa thermos.
Akone ni baba chae nitie lakini gimimadhe go ema onge.
Namwambia babangu chai iko lakini cha kuteremsha nayo ndio hakuna.
To kona man An miya miya chae adhi, lakini kaw pesa ni idhi ing'iew go gimumadho go chae gi baba.
Ananiambia nipe tu chai nikunywe, lakini chukua hii wewe na dadi mnunue kitu mkule.
Nyathina nyalo go sim kata obed mana saa 6 mar otieno kata nyocha en Malindi. To go sim kopenja ni mama uchamo ang'o?
Mtoto wangu angenipigia simu hata akiwa Malindi saa 6 usiku kuniuliza tumekula nini.
Akone ni baba wayudo chiemo moro wachamo. Ong'isa ni mama ok apar ni uchiemo, ang'eyo ni samoro unindo kech. Aoroni pesa moro kanyo kiny idhi many godo chiemo.
Namwambia tumekula, lakini ana doubt, ananiambia sidhani mmekula. Ananitumia pesa keshoye tuweze kununua chakula.
Atimo mos. Atimo mos mang'eny ahinya kuom nyathina ni. Joma nogole e dhoda, ka nyathina dwa chamo lunch, tadhi oting'o kuon kama e lwete.
Nimesema pole pole sana kwa mtoto wangu. Alitolewa kwa mkono wangu kama nimempa chakula aweze kukula.
Nyathina ne ok ong'wenyo kata kuon.
Hakuchuna hata ugali.
Babana nomako mana alot ka nyathi dwa chako chamo alot, polisi ochopo.
Wakati alitaka kuanza kukula, polisi wakafika.
Polise go kochopo to aneno ka nyathina ochako tetemeka, tapenje ni Albert, itimo ang'o nyathina?
Walipofika, Albert alianza kutetemeka. Mama yake akamuuliza, Albert, umefanya nini mtoto wangu?
Nyathina nokwera ni mama, an onge gima timo, mama onge gima timo.
Akasema, mamangu, mimi hakuna kitu nimetenda.
Tawuoro ka nyathina odhi ka polis ma koro thone aduoke godo dala. Awuoro sana gima jogi otimona, ok ne gipenje kata ni un nyithindo adi e odu yawa.
Sasa nimeshangaa vile polisi walimchukua, wangemuuliza hata uko na watoto wangapi kwanza.
Koro sani adwa ting'o maiti adok godo dala.
Saa hii sasa ninabeba mwili wa mtoto wangu kurudi naye nyumbani.
Ok ang'eyo ni adhi konyora nade.
Sijui nitafanya nini.
Albert nyathini weya malit. Ok ang'eyo ni adhi chako gi kanye.
Sijui nitaanzia wapi.
Nyathina ne nyathi mamos, nyathi ma ok hiny ng'ato.
Robert alikuwa mtoto, Albert alikuwa mpole, angekosea mtu yote.
Albert nyiero anyiera gi ng'ato ang'ata, kata ng'ama okia kosemoso to onyiero ga anyiera.
Alikuwa anapenda watu, kucheka tu na mtu yote hata ambaye hajui.
Albert oyie riyo kech to miyo ng'ato pesa ni odhi onyiew godo chiemo. Kata ne en e skul, Albert oyie riyo kech to mi nyathi wadgi pesa mondo odhi ong'iew chiemo mondo ochiem.
Angelala njaa, lakini hata mtoto wa jirani aende apate chakula.
Atimo mos ne tho, lakini agonyo nyathina mondo mi odhi gi kwe.
Nimesema pole na nimemrelease aende na amani.
Nyathina odhi gi kwe. Albert kik inindi kama intie. Mano kende gima akwayi.
Albert, usilale.
Albert nyathina kik inindi.
Usilale Albert.
Kik inindi nyathina. Nyathina ne pok omak kata odiochieng' achiel ni nyathina ogore kata gi ng'ato.
Hajawahi pigana na mtu hata siku moja Albert.
Ago erokamano ahinya ne jogo mobiro konya lweny magoyo matek ni.
Nasema asante kwa wale wote wamesimama na mimi na waliokuja kunisaidia kupigania vita hii.
Akwayo mana lamo kende ma mondo ulamna ne dalana mangima. Ok ang'eyo nabiro konyora gi nyathi ma nyakoni nade.
Naomba muweze kunikumbuka kwa maombi, kwa maana sijui vile nitawezana na familia changa aliacha Albert.
Ago erokamano.
Nashukuru.
Ago erokamano ne jo Malindi ma jo kanisana mochopo mondo mi okonya go lweny ni.
Nashukuru. Shukrani kwa kanisa la Malindi ambao wamekuja kutusaidia kupigania vita hii.
Ago erokamano ne jo Kilifi, nyithindo ma jo Kilifi mane somo gi Albert mokonya, biro konya kowo wuoda.
Nashukuru pia ambao wametoka Kilifi, ambao walikuwa wanasoma na Albert, ambao pia wamekuja kutusaidia katika jambo hili.
Ago erokamano ne jo Ridgeways.
Asante kwa Ridgeways Baptist Church.
Ago erokamano maduong' ne ng'ama Nyasaye odonjo e chunye mogolo ne Albert sanduku, kendo sani ogolo nyaka gari ma biro kawo Albert e airport kiny katero nyaka dalagi. Agoyone erokamano maduong'.
Kwa njia ya kipekee nashukuru Perozi Funeral Services Ambao wamechukua jukumu hili kusafirisha, kuprovide funeral services, kusafirisha Albert kutoka hapa mpaka Kisumu bila malipo yoyote. Mungu awabariki.
Ago erokamano maduong' ahinya. An akwayo mana lamo kende ema mondo ulamna.
Naomba tu muweze kuniweka kwa maombi.
Erokamano.
Asanteni.
Haleluya. Bado mimi ni shemasi. Napenda neno la Mungu kupitia kwa Biblia. Ninao ujumbe. Jua sisi mashemasi ni kama wachungaji. Maneno ya Mungu ndio yanatufariji. Kabla sijatoa shukrani, napenda tufungue kitabu cha Methali, Proverbs 21 verse 3. Haswa nianze mstari wa kwanza, lakini himizo langu ama ujumbe wangu uko katika mstari wa 3. Methali.
I read from King James. It says, Proverbs 21 from verse 1, it says, The king's heart is in the hand of the Lord. As the rivers of water, he turneth it whithersoever he will. Every way of a man is right in his own eyes, but the Lord pondereth the hearts. Verse 3. To do justice and judgment is more acceptable to the Lord than sacrifice.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe mwingine sitaweza kunakili kutoka kwa kitabu chenyewe, lakini kisa cha Kain na Abel.